Ah, habari yako anti?
Safi tu, karibu kaka.
Ah, asante. Nilikuwa naulizia ule mchele wa Sweet Super Rice unayo?
Mchele wa Sweet Super Rice upo, lakini kwenye package hazijabanwa kwenye package. Kwa hiyo mchele uko quality ule ule, lakini tunakupimia kwa kilo.
Ah.
Eh, karibu sana.
Sawa sawa. Mke wangu alikuwa anapenda ile package yenyewe ya Sweet Super Rice. Lakini sasa haina shida.
Ah.
Sitapatikana?
Yes, itapatikana.
Sasa hivi mtu nilikuwa nataka maziwa.
Oh.
Yale maziwa ya Lato pale.
Ndio.
Yale Lato ni shilingi ngapi?
Yale Lato makubwa madogo?
Yale makubwa pale.
Makubwa 55,000.
Yale madogo?
Ah, madogo 15,000.
Ah, okay sawa. Sasa Nitolee yale makubwa pale.
ndio. Unajua haya maziwa ya Lato ni mazuri sana kakaangu.
Eh, sawa, najua na au maziwa nakubali sana.
Okay. Kwa kweli ni mazuri sana.
Najua ndio maana napenda sana hayo maziwa.
Okay.
Nipe na ile Nutella pale.
Nutella.
Nutella nao ni shilingi ngapi?
Nutella ni 11,000.
Haya, weka hapo hiyo Nutella.
Okay.
Na kuna yale mafuta yale asili, ile asili ni shilingi ngapi pale? Ah, si hapo na vitu.
Eh, asili hii hapa. 7,000 kaka.
Ah, sawa, utanikia na hiyo. Sisi tumeolewa kweli. Yaani
Bwana, Tunajitafuta.
sana na wajasiriamali. Eh?
Tunajitafuta kaka.
Ah, sawa, hapo itakuwa shilingi ngapi?
Ah, hapo labda ngoja nizipigie mahesabu.
Ah, okay, ngoja subiri.
Okay.
Kwani ile nani Prestige shilingi Prestige sasa ufanye hivi.
Prestige.
Toa Prestige.
Okay.
Toa na ile pale Vevo, hiyo peanut butter hapo chini.
Ndio.
Sawa eh?
Na peanut butter?
Eh, itoe na hiyo peanut butter hapo chini.
Kubwa au hii
Ah, peanut butter weka ile kubwa pale. Hiyo ndogo achana nayo.
Okay.
Ehe.
Kubwa.
Ah, hapa bwana wanapata vitu vyote rafiki yangu hapa.
Eh, kweli, yani tuko vizuri kusema kweli.
Aisee, na kesho kuta mwanangu anaenda shule maana yuko bodi mtoto wangu.
Sasa hivi ndio vitu vya kwenda shule. Unajua mtoto akiwa na hii Prestige shule.
Ah, matumizi tu nyumbani kwangu vya kwake atakuja kuchukua.
Okay.
Eh, atakuja kuchukua.
Aisee, hongera sana.
Ah, asante. Na mtoto mwenyewe ni genius anaitwa Safiuna.
Oh, Jamani, hongera sana.
Kichwa. Ah, sawa. Na ile nani ile, mimi napenda sana kahawa ile.
Eh, kahawa.
Ile kafe ile, eh.
Okay, kafe ipo hii hapa.
Hiyo kubwa hapo.
Kubwa.
Eh, hiyo ndogo hiyo.
Okay.
Nadhani ndogo itakuwa nafuu kidogo hiyo angalau hata.
Hata hivyo tunataka uwe unarudi rudi bana.
Ah, nitakuja sana. Mimi mbona ofisi yangu hii mchele unakujaga kuchukua sana mchele Super Rice.
Eh.
Ah, nakujaga nachukuaga sana.
Jamani, basi unakujaga unamkutaga yule kaka.
Namkutaga yule midevu yule.
Okay.
Anajiita mshua, sio mshua yule.
Karibu sana.
Yule dogo si mdogo wako, mdogo wako yule.
Karibu sana. Eh, ni mdogo wangu.
Ah, ile kichwa inaenda resi sana ile. Sasa na hajaoa yule.
Eh. Ah, hajaoa.
Ah, yule tabidi nipe mdogo wangu. Na mdogo wangu mmoja hivi. Naona wataendana sawa.
Hajaoa
Nipe na nani?
Na
Hiyo hizo ni biskuti za nini? Chamoe.
Eh, hizi?
Eh.
Yes, ni Eh, ni nzuri, ni nzuri.
Ah, hizo unazo unyama sana. Weka hapo hizo tabia yake najua, nadhani 5,000 5,000 hizo.
Eh, ni nzuri sana sana.
Haya, weka hapo.
Mimi nitakuzia 4,000.
Tanazia 4,000.
Eh, nitakuzia 4,000.
Utakuwa umetisha sana, umetisha sana.
Eh, maana umechukua vitu vingi.
Haya.
Eh.
Niekea hapo hapo nilikuwa nataka na sabuni.
Sabuni ipi?
Sabuni ile pale Azania ile mtoto wangu ana miezi 6.
Eh.
Eh.
Sasa Azania mimi nafikiri tuipigie tu mahesabu. Tutaifungia mahesabu lakini nitamuita kijana ashushe.
Ah, sawa. Si nitachukua hata hizi zipo kunje.
Eh, hapo nje zipo pia. Yes, kweli.
Haya, sawa.
Mm.
Hapo sasa kingine.
Mtoto mdogo sio kasahau Pampers.
Ah, kweli hapo umetisha. Maana miezi 6.
Pampers, eh, Pampers.
Sawa sawa, unipe kweli nimeona hapo umefanya la maana sana kunikumbusha. Nipe na Pampers.
Pampers nayo utachukua.
Ile Pampers ile kubwa kweli shilingi ngapi?
Ile kubwa 22,000 tu.
22?
Eh.
Ah, sawa, nikie na ile pale haina shida.
Okay. Hiyo hizo ziko nje hapo.
Unajua watoto. Ah, okay, sawa.
Hizo ni za kuchukua tu hapo nje.
Sawa sawa.
Eh.
Tazichukua nimeziona hapa.
Eh.
Haina shida. Kwa matangazo tukafanya biashara. Pigie tu toto hapo maana life yenyewe ishakuwa kiraracha sasa hivi.
Mm.
Ah, balaa tupu yani.
I see.
Oh. Yaani ni shida.
Mm.
Ah. Mtoto wangu mmoja huyo ana mwaka mmoja na miezi 2.
Eh.
Anasoma chekechea. Sasa ananiforce anataka nimnunulie cheki baada ya karamu.
Huko shuleni huko wanadanganyana.
Eh.
Bwana we.
Eh.
Haya.
Hello. Yaani maisha yameenda sasa hivi. Unajua kitu hivyo tu kidogo hapo utakuta ni kirundo cha hela.
Sio kirundo bana. Sio kirundo. Nani yetu ni 90,500.
Eh?
90,500.
Eh?
90,500 kaka.
90,000?
Yaani laki haijafika kabisa.
Kudadeke. Sasa Ah, okay, sawa.
Nitakushukuru Mungu.
Hesabu imeenda sana, hesabu imeenda parefu.
Ah, pakubwa. Unaweza ukapunguza hata vitu
Ah, sasa si ngoja kwanza subiri. Hiyo vitu si ni aje hivyo sasa fanya hivi. Hapa fanya sasa hapo kama vipi hapo? Nipe tu nani hiyo hiyo hapo hiyo hiyo. Hapo hiyo hapo. Nipe hiyo nini hapo hiyo. Hiyo hiyo nini hapo. Hiyo pipi hapo hiyo ya 50, hiyo pipi 50 eh. Hivyo vitu tabu eh.
Alafu hivi vitu?
Ah, lete kwanza hiyo, lete kwanza hiyo. Lete kwanza hiyo. Lete kwanza hiyo pipi nikuonyeshe. Sasa hapo hivyo sasa hapo sasa hivyo hapo vimeaje? Viweke tu nani fresh au virudishe tu.
Kakaangu, umekuja hapa umetumwa au umekuja, yani sijakuelewa. Unajua umenitolesha vitu huku juu. Sasa hivi hapa unaniambia nirudishe, unanunua kitu cha 50 kweli?
Hesabu imeenda sana. 90,000 nayo si laki kasoro elfu ngapi hiyo?
Sasa ulivitoa vya nini? Ulikuwa unaniambia nitoe vya nini? Si ungeviacha?
Sasa wewe Eh?
Nitakubonda. Nitakubonda. Kaka, nitakubonda.
Sasa masuala ya kubondana.
Niliibiwa juzi. Wewe ndio utakuwa mwizi wangu.
Ah.
Umekuja kunijaribu.
Ah, mimi sio kujaribu,
Umekuja kunijaribu kwa sababu huwezi kunitolesha vitu vyote juu alafu kaniambia unanunua kitu cha shilingi cha 50.
Ah, sasa uliza.
Unitolesha vitu vya shilingi 90,000 na ununue kitu cha shilingi 50,000.
Sitaelewa bana, saa zingine ukuta watu wengine tuna matatizo yetu ya akili bana.
Mwizi mkubwa wewe.
Alafu mimi sio kwamba mimi hadi naweza kaja nikanunua duka zima hili.
Umeshindaje kununua hili?
Naweza kununua duka zima, simekuungisha, kwani sijakuungisha?
Umeungisha shilingi 50?
Nimekuungisha. Sasa kwani ungeuza hiyo 50?
Nikikuona siku nyingine hapa nakufunga.
Mimi hapa nitakuja hapa dukani nitakuja.
Nakufunga.
Na wewe kwanza kuna jamaa wangu mmoja madevu ndo namkuta. Kwanza wewe sikujui huyo.
Chizi, kuna watu wengine machizi kweli hawa.
Alafu mimi sio mchezo mchezo.
Sijui wametokea wapi. Wewe ni chizi.
Mimi sio mchezo mchezo nakwambia.
Na huwezi kufanya kitu chochote. Huwezi kunitolesha vitu vyote hivi afu ununue kitu cha shilingi 50.
Ngoja nende kakuchukulia yako. Nakuja kuchukua sasa hivi. Naona kuchukua.
Nikuone tena unakanyaga mguu hapa nakupiga.
Naenda kuchukua nakuja.
I hate you.
I hate you too.